Kwa majina naitwa Patrick Mwalunenge, ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya. Leo tulikuwa na shughuli ya mahafali pale Chuo cha Sayansi na Teknolojia MUST, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia yeye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu. Na napenda kwanza kumpongeza kwa kuchaguliwa kwa mkuu wa chuo, lakini pia napenda pia kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Dr. Amani Abeid Karume kuwa mkuu wa chuo chetu. Kama kawaida sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tumeshiriki kwenye mahafali hayo tukizingatia kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inaeleza wazi kuhusu kuendeleza vyuo vyetu, masuala ya teknolojia na kutoa mikopo kwa wanafunzi, lakini pia kama unavyoelewa serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikabidhiwa ilani na maeneo moja ya maeneo ni kuhakikisha kwamba ilani inatekelezwa kwa kupeleka teknolojia pale, vifaa vya maabara, vifaa vya kufundishia, na wameeleza wazi pale kwamba vifaa vilifika na miundombinu imetengenezwa vizuri sana. Ninaamini sasa wanafunzi watajifunza vizuri na kupata mafunzo ambayo mwisho wa siku watakuja kuyatumia kwenye maisha yao ya kawaida, kwenye jamii na kwenye serikali kwa ujumla pia. Asante sana. Ni kwamba vitu viko wazi tayari kwenye ilani na sisi tulishaikabidhi serikali ya Chama cha Mapinduzi ilani. Sisi kazi yetu ni kusimamia na kuhakikisha kwamba ilani inatekelezwa kama jinsi ilivyoelezwa. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kila kitu kitaenda sawa. Sisi ni askari miamvuli wa jemadari wetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nina uhakika sisi ni wasimamizi imara. Mimi mwenyekiti nikiongoza squad ya wajumbe wa kamati za siasa za mkoa na watendaji wengine wa Chama cha Mapinduzi, nina uhakika ilani itatekelezwa vizuri kabisa. Wito wangu kwa wanafunzi waliohitimu leo ni kwamba wakayatumie vizuri maarifa yao kwa ajili ya jamii na serikali kwa ujumla. Wasitumie elimu yao kuja kufanya uchochezi na kufanya mambo ambayo hayastahili. Mwisho wa siku tabia njema ndio itakayobadilisha maisha yao na mafanikio. Kwa wazazi, wawapeleke watoto shule kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka mazingira bora kabisa ya watoto kwenda kusoma kuanzia shule ya msingi mpaka form 6. Lakini pia kwenye vyuo vikuu serikali inaweka pesa nyingi sana za mikopo ya ruzuku. Kwa hiyo wahamasishe watoto wao ili wapate elimu, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha yao, lakini pia elimu haina mwisho. Hata watu wazima ambao wako serikalini bado elimu yao haijatosha, wajiendeleze wakasoma kwenye vyuo vyetu, sababu bado wanayo fursa kubwa kwenda kusoma.